Ramadhani au Ramadan ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu na mwezi wa kufunga. Neno Ramadhani linatokana na mizizi ya Kiarabu Ramida au Ar-Ramad, ambayo inamaanisha joto kali au ukavu. Mwezi huu huwa na siku 29 au 30 kutegemeana na kuonekana kwa mwezi. Kufunga ni moja ya nguzo tano za Uislamu, lakini pia kufunga ni kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, ambapo maandiko yanasema, enyi mlioamini, mmeamrishwa au mmelazimishwa kufunga swaum kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa dini ya Kiislamu. Ikiwa na tafsiri pana ya kwamba kufunga ni kambi ama darasa ambamo Waislamu wanapaswa kuingia na watakapotoka humo wawe wameiva kiucha Mungu na sio kushinda. Muislamu mzima mwenye afya nzuri atatakiwa kushiriki katika swaumu ambayo ni ibada ya kufunga chakula na kinywaji mchana kutwa pamoja na mengine yaliyoharamishwa toka alfajiri hadi magharibi. Huku wakati huo matendo ya toba yanaendana na kuswali sana na kusoma Qur'an kwa wingi hukithirika muda huo wakati wote. Hii haiwahusishi watoto na watu walio wagonjwa kimwili na kiakili. Kuna njia nyingine, watu wazima wanaoshindwa kufunga wanaweza kupata thawabu wakifanya bila kujiweka hatarini. Kama ni ugonjwa muda mfupi, wanajua watapona, basi watafunga siku nyingine. Kama ni maradhi ya muda mrefu, anaweza kutoa fidia, mchango mdogo unaotolewa kwa siku ambapo utakuwa ukiilisha familia masikini. Mbali na funga inayoambatana na mwezi huu, lakini pia uwepo wa ibada mbalimbali ikiwemo swala na tarawehi na usiku wa Lailatul Qadri. Miongoni mwa sunna tukufu zinazotakiwa kwa mfungaji katika mwezi huu kuzikimbilia ni kuharakisha kufungua tu baada ya kuzama jua, na Waislamu wengi hupenda kutumia tende katika nyakati hizo. Inatakiwa Muislamu kuzitumia siku za mwezi huu mtukufu katika kumwabudu Mungu kwa kusali na kufanya ibada nyingine, kwani ni mwezi wa pekee ambao ndani yake kunapatikana usiku wa cheo Lailatul Qadri, ambao ibada ya usiku huo inalingana na ibada ya miezi 1000. Na hii ni moja miongoni mwa fadhila za kusali katika siku za mwezi huu. Vile vile mwenye kusimama kwa ibada katika siku hizi husamehewa makosa yake yote yaliyotangulia. Kula daku vile vile ni miongoni mwa sunna tukufu na fadhila zake ni kubwa. Kwanza ni kurehemewa na Allah na kutakiwa msamaha na malaika watukufu. Katika mwezi huu kila aliyefunga anatakiwa kuzidisha ibada kwa maneno na vitendo. Huu ndio mwezi wa kuchuma thawabu kwa wingi. Wakati miezi ya kawaida mtu akifanya jambo jema moja analipwa hadi thawabu 10. Mwezi huu thawabu zinafika hadi zaidi ya 700 kwa jambo moja la heri. Mwisho wa Ramadhani ni sikukuu ya Eid al-Fitri ambayo ni sherehe ya furaha ya kupongezana. Waislamu hutoa zakat, zakatul fitri na kusali baada ya kukutana kwenye karamu. Nikutakie heri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ramadhan Karim.
رمضان يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك.